Aidha, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais Museveni na wawakilishi wa jumuiya ya wafanyabiashara kutoka Uganda kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki kwenye kongamano hili la hapa Dar es Salaam. Mkutano kama hii inatoa fursa kwa wafanyabiashara wetu sio tu kubaini na kutumia fursa za biashara na uwekezaji, lakini pia kushughulikia changamoto mbalimbali za biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ni wazi kabisa kwamba mafungamano ya kijamii na kiuchumi kati ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda yamekuwepo enzi na enzi. Hata kabla ya ukoloni mkongwe, mafungamano haya yamekuwepo. Kiuhalisia, sisi ni ndugu wa damu. Hata lugha, tamaduni na mila zetu ni ushahidi tosha wa ukweli huu. Kwa bahati mbaya, kuna watu walikuja kutoka nje ya bara letu la Afrika wakaweka mipaka kati ya jamii zetu, lakini kwa namna yoyote ile mipaka hii haiwezi kututenganisha au kuondoa undugu wetu. Tutaendelea kuwa kitu kimoja na kutembea pamoja katika shughuli za maendeleo ya nchi zetu mbili. Leo asubuhi nilizungumza neno moja, kuniga. Mheshimiwa Rais akaniuliza, kuniga maana yake unakwama au nyama au ugali au kuniga? Sema ndio hiyo hiyo. Anasema na sisi kwetu kuniga. Nikasema hii ndiyo inavyoonyesha ni kwa namna gani sisi wa Tanzania na Waganda tuko pamoja. Mahusiano yetu laimarishwa zaidi baada ya kurejea tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika mwaka 1977. Zikiwa miongoni mwa waanzilishi wa jumuiya mpya ya Afrika Mashariki, nchi zetu zimekuwa na dhamira ya dhati na zimeendelea kuweka jitihada kubwa kuelekea mtangamano wa kikanda ambapo msingi wake ni watu na nguvu ya soko. Ushirikiano wetu wa karibu upo pia katika jumuiya zingine za kikanda na kimataifa kama vile Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Jumuiya ya Madola, Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Mataifa. Na katika jumuiya hizi zote mara nyingi tumekuwa na misimamo ya pamoja na tumeshikamana kwenye masuala mbalimbali sisi Waganda na Watanzania. Hivyo ni jukumu letu sasa kutumia mafungamano haya na mahusiano yetu ya kihistoria, kidiplomasia na kindugu ili kusukuma ajenda yetu ya maendeleo ya kiuchumi kwa maslahi ya nchi zetu mbili. Mataifa yetu yanazo rasilimali za kutosha kabisa kuleta maendeleo, hususan watu wetu na mali asili zetu. Tunazo fursa za kukuza uchumi katika sekta zote ikiwemo utalii, madini, kilimo, mifugo, uvuvi, gesi, mafuta na muhimu zaidi kwa sasa ni sekta ya bidhaa za viwandani, yani manufacturing sectors. Hata hivyo, kiwango cha biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu bado ni kidogo sana, pamoja na kuwepo kwa ongezeko katika miaka ya karibuni. Baadhi ya takwimu zinaweza kuthibitisha ukweli huu. Mathalan, mwaka jana 2018, thamani ya biashara kati ya Tanzania na Uganda ilikuwa shilingi bilioni 388.5 tu. Ingawa kiwango hiki ni ongezeko la asilimia 207 ukilinganishwa na mwaka 2017 ambapo ilikuwa shilingi bilioni 116.7. Bado ni kidogo sana ikilinganishwa na fursa zilizopo katika nchi zetu mbili. Aidha, kwa kuangalia idadi ya miradi ya uwekezaji, Uganda inayo miradi 22 tu nchini Tanzania yenye thamani ya dola za Marekani milioni 143.25, Inayotoa fursa ya ajira ya watu 2,230 tu. Zaidi ya hapo, kiwango cha mizigo ya Uganda inayoingizwa kupitia bandari ya Dar es Salaam ni kidogo sana. Mathalani, mwaka 2017 na 18 zilipita tani 167,000 tu kati ya jumla ya tani milioni 7.1 za bidhaa zinazoingizwa Uganda. Milioni 7.1 ya bidhaa, lakini zilizopitia Tanzania ni tani 167,000. Hiki ni kiwango kidogo sana.
Watu wamekuwa wanajiuliza kwa nini watu wanaweka vikwazo kwenye shughuli za biashara, hasa watumishi wa serikali. Ni kwa sababu hawaelewi umuhimu wa biashara. Kwenye vichwa vyao wanafikiri kuna njia nyingine ya kuinua ustawi wa jamii wa watu bila biashara. They think there is another way a country can develop without trading. They are not clear. They don't know how countries develop. They don't know. Hawajasoma kitabu cha mzungu mmoja Adam Smith ambacho aliandika kwenye mwaka 1776. This is 300 years ago. Wengine hawajasoma hichi kitabu, which is entitled The Source of the Wealth of Nations. Utajiri, nataka meza. Utajiri wa nchi wanatoka wapi? That's why they delay. They think they are doing, wanafikiri wanasaidia wafanyabiashara. Yes, stop. They think they are doing favor to the business people. They don't know that for the country to survive, they must do business. So, coincidentally, I had actually, in my written speech, I had started with that point. I didn't know what you were going to discuss here, but I know that's what the problem is. In order to put trade in context, it is good to remind ourselves that man has been here on earth for the last 4.5 million years. Binadamu wamekuwa hapa miaka milioni 4.5. Most of that time, man has had to contend with two enemies: oppression of man by nature in the form of diseases, floods, drought, wild animals, etc., and also oppression of man by fellow men, slavery, feudalism, tyranny, colonialism,